Chukua nafasi hii kuwakaribisha wale wote ambao wanatufuatilia kupitia channel zetu za YouTube, Instagram na Facebook. Popote pale ulipo, karibu uambatane katika mafundisho ya mfululizo wa somo hili ambalo linaanza kufundisha neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu iletayo badiliko. Wewe ambao unatufuatilia hapo ulipo, kama una sehemu ya kuandika, unaweza kuandika kichwa cha somo, neema ya Mungu iletayo badiliko. Hata wewe unaweza kuandika neema ya Mungu iletayo badiliko. Kama kuna somo au kama kuna fundisho ambalo aidha limefundishwa vibaya au watu wametafsiri vibaya, ni habari ya neema. Kama kuna somo au fundisho ambalo aidha watu wamelitafsiri vibaya au watu wamelifundisha vibaya, ni swala zima la neema. Na leo nataka nianze kufundisha habari ya neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Watu wengi wanaposikia neema wanafikiria kwamba ni kibali cha kutenda dhambi. Na watu wengi wamekuwa na aidha kama nilivyosema awali, aidha waliofundisha wamefundisha vibaya au waliofundishwa wametafsiri vibaya. Nataka nianze kufundisha habari ya neema, na nitafundisha neema kwa kipindi cha mfululizo cha miezi miwili. Neema. Watu wengi wakisikia neema wanafikiria kwamba ehe, tayari sasa huyu anafundisha, anatoa kibali cha watu kutenda dhambi. Neema haijawahi kuruhusu mtu kutenda dhambi. Haijawahi na haijawahi kutokea. Kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6. Leo nitajitahidi kujenga msingi, na hata kama nitatumia saa nzima kubakia kufundisha kipengele kimoja, acha nibakie hapo, lakini nataka nijenge msingi na kuondoa zile notion au ile mitazamo mibaya ambayo watu wamekuwa nayo kuhusiana na swala zima la habari ya neema. Warumi sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 14, Biblia inasema hivi. Warumi sura ya 6. Lakini ukienda nyumbani kasome kitabu cha Warumi sura ya 6 yote. Alafu nenda sura ya 7. Haleluya. Alafu uende ukasome sura ya 7 na umalizie sura ya 8, utaweza kunielewa vizuri. Nirudi sura ya 6 ambayo nataka nianzie kujenga msingi wangu hapo. Mstari wa 12 hadi wa 14. Anasema hivi, basi dhambi isitawale ndani ya miili yetu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa kuwa silaha za haki. Mstari wa 13 nataka nirudie. Anasema hivi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, wala msiendelee. Yawezekana mlishaanza, yawezekana mlitoa viungo vyenu, yawezekana mlikuwa mnafanya dhambi, lakini anasema msiendelee. Kwa nini? Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu. Jitoeni wenyewe kwa Mungu. Oh.
Anasema jitoeni wenyewe kwa Mungu. Sasa lazima ujue wewe ni nani. Anapozungumzia jitoeni wenyewe kwa Mungu, anazungumzia roho yako wewe. Wewe ni roho ambaye unaishi katika mwili huu. Wewe roho, jitoe kwa Mungu ambaye wewe ni asili ya Mungu. Wewe roho ambaye ulikuwa unaotoa mwili wako kwa ajili ya dhambi, anasema bali sasa usiendelee. Wewe roho, wewe mtu wa ndani, wewe uliyebadilishwa, wewe uliyempokea Kristo, wewe roho usiendelee. Hazungumzii habari ya mwili wa damu na nyama, anazungumzia roho, mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema usiendelee. Sikiliza, usiendelee kwa Mungu aliye hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Anasema dhambi haitawatawala. Biblia ya Kiingereza inasema sin will never rule, au nyingine inasema dominate. Kitu ambacho kinakutawala ina maana wewe unakuwa chini, chenyewe ndicho ambacho kinakuongoza. Anasema baada ya kuacha, baada ya kujitoa wewe kwa Mungu, dhambi haitakutawala. Baada ya wewe roho. Unajua hapa anayeongea ni Pasco aliye katika mwili au aliye katika container linaloitwa mwili. Halo? Hapa anaongea Pasco aliyo kwenye kibebeo kinachoitwa mwili. Haya yote humu yamekaa maji. Yamekaa nini? Maji. Haya ni maji. Haya ni nini? Ni maji. Ngoja nikuonyeshe kitu. Haya maji ni ya kampuni gani? Eh? Haijulikani. Haijulikani. Nimetoa ile kampuni, haijulikani. Lakini nikichukua kampuni fulani nikaweka hapa, utasema maji ya kampuni, lakini yote ni nini? Yote ni maji. Kwa nini ni maji? Kwa sababu yamewekwa ndani. Tukitoa haya maji tukaweka kitu kingine, yatatambulikana kitu kingine ambacho kiko wapi? Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kile ambacho umekibeba. Anasema ukiacha kuutoa mwili wako, ukiacha, hello. Anasema hivi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Baada ya kufa nani? Baada ya kufa Kristo. Tulipomwamini Kristo, Biblia inasema kwamba tulikufa naye tukafufuka. Hello. Tulikufa naye tukafufuka naye. Maana yake ni nini? Wakati Kristo anakufa na kufufuka, sisi tulikuwa viunoni mwake, sababu sisi ni asili ya Mungu. Kwa tukifanya hivyo, dhambi haitatutawala. Sin will never dominate or rule over us. Twende taratibu. Mstari wa 14, kwa maana dhambi Haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Tunakuwa chini ya neema, sio chini ya sheria. Twende taratibu. Neema ni nini? Na anapozungumzia sheria ni nini? Anapozungumzia habari ya sheria, anazungumzia habari ya maongozi ya mifumo mitano ya akili. Anazungumzia habari ya maongozi ya mifumo mitano ya akili, ndiyo anazungumzia habari ya sheria. Maana yake usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Hiyo ndio sheria. Biblia inasema kwamba kabla ya sheria kuja, dhambi haikuwapo. Haleluya. Unajua maana yake? Kabla ya Yesu kuja, sorry, kabla mwanadamu hajamuasi Mungu, dhambi haikuwepo. Twende taratibu. Biblia inasema hivi, Kristo katika bustani ya Eden, Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka katika bustani ya nini? Aliwekwa Adam katika bustani ya Eden. Alipoweka katika bustani ya Eden, Adam aliishi, alifanya mambo yote, dhambi haikuwepo. Dhambi wala Adam hakuwahi kutambua dhambi kwa sababu alikuwa anaishi chini ya neema. Adam baada ya Eva kutolewa ubavuni kwake, Adam na Eva waliishi chini ya neema. Hakuna hata mmoja ambaye alitambua dhambi ni nini. Haleluya. Kwa tunapozungumzia neema, maana yake ni nini? Neema maana yake ni uwezo wa kushinda dhambi, au neema ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani ya maisha ya muamini. Na nguvu hii inayotenda kazi, maana yake nguvu hii inamwezesha muamini kushinda dhambi. Neema haizungumzii habari ya toba. Neema haizungumzii habari ya msamaha wa dhambi. Neema inazungumzia habari ya kushinda dhambi. Tutaenda kwenye maandiko, wala usio na wasiwasi. Kuna tofauti kati ya neema na rehema. Grace and mercy. Rehema ni uwezo wa kusamehe dhambi. Ndio maana ya rehema. Haleluya. Rehema ni uwezo wa kusamehe. It's an ability to forgive. That is mercy. Hello? Kwa tunapozungumzia habari ya neema, tunazungumzia neema ni uwezo wa kushinda dhambi, lakini sio uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa hiyo hata mara moja neema haijawahi hata mara moja neema haijawahi kuruhusu mwanadamu atende dhambi. Kwa ukimwona mtu anasema tunaishi kwa neema, unatenda dhambi, hiyo ni mjinga, hana akili wala hajui anachokifanya. Twende kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11. Yako mafundisho mengi mabaya kuhusiana na neema, na watu wametafsiri neema vibaya mno. Ukianza kufundisha neema tu, watu wanajua ehe, tayari ametoa ruhusa ya dhambi. Hakuna.
Neema maana yake ni uwezo unaokusaidia wewe kushinda dhambi. Kwa maana anasema neema, nguvu iletayo badiliko. Na wanadamu wengi wametamani sana kuna mambo yatokee katika maisha yao. Kuna vitu wanaishi navyo wanatamani kuviona vinaondoka. Kuna tabia wanatamani kuziona zinaondoka katika maisha yao, lakini inashindikana. Kwa sababu gani? Wameshindwa kutambua nguvu ya neema katika maisha yao. Nataka nikwambie kuna mambo unaweza ukafunga ukaomba hayataondoka katika maisha yako kama hautairuhusu neema ya Mungu iingilie kati kuleta badiliko katika maisha yako. Wako watu wengi sana wana struggle na mambo mbalimbali katika maisha yao, lakini wametamani kuona badiliko, lakini badiliko halitokei. Wanasoma neno, wanaomba, lakini kuna mambo hayatokei katika maisha yao. Tito sura ya pili mstari wa 11 hadi wa 14 anasema hivi: Ngoja nikwambie mtazamaji ambaye unifuatilia, yawezekana kuna mambo umehangaika kwa muda mrefu sana, umetumia kila jitihada, umeenda umefanyiwa maombezi, umewekewa mikono na umeambiwa ufunge, na hata wakati mwingine umepeleka sadaka, lakini katika maisha yako mambo haya yameshindwa kutokea. Umeshindwa kuyaona mabadiliko ambayo umekuwa ukitamani kuyaona miaka mingi, kwa sababu umetumia akili badala ya kuruhusu neema ya Mungu ambayo inaweza kuleta badiliko katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kama uliupokea wokovu kwa njia ya neema, inawezekanaje utunze wokovu kwa njia ya sheria? Kama ulimwamini Kristo kwa sababu ulisikia neno, haukuwahi kumuona Yesu, lakini ulisikia neno. Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Uliposikia habari za Kristo Yesu, uliposikia injili ya Kristo Yesu, uliamini, na ulipoamini pale pale badiliko likatokea, ukampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kadhalika maisha yako ya wokovu yanahitaji kuamini, sio sheria. Sheria haiwezi kubadilisha, haiwezi kukutoa hapo. Najua hata hapo kuna watu wana struggle, kuna mambo wanatamani kuyaona katika maisha yao yatokea, lakini wanamshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatumia mifumo mitano ya akili ili kuleta badiliko katika maisha yao. Kama uliupokea wokovu kwa njia ya neema, ukaamini, wokovu unautunza kwa njia ya neema ya kumwamini Kristo katika neno lake. Period. Tito sura ya pili mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema yatufundisha, neema yatufundisha kuukataa ubaya wote. Halo, kama jirani yako anasinzia, mwamshe, mwambie neema ya Mungu yatufundisha. Neema haituruhusu kuishi maisha ambayo hayana mpangilio. Neema haituruhusu kuishi maisha ya dhambi. Neema haituruhusu vile ambavyo tunataka. Neema imefunuliwa nayo yatukataza. Ndio maana nakwambia neema ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu.
Ambao unakuwezesha kushinda dhambi. Haleluya. Tupate kuishi kwa kiasi. Neema inatufundisha kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu ujao. Haleluya. Unasikia mambo haya? Neema inatufundisha kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa. Neema inajua tunaishi sasa. Kwa katika maisha yetu haya ya sasa lazima tuishi kwa haki, kwa utauwa, kwa kiasi sasa hivi. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo hulifanyi kwa kiasi ni dhambi. Ukila ukivimbiwa, ukila ukivimbiwa, wajuagi mtu anakula mpaka anaenda kulamba magari kama mbuzi. Haoni kama ni dhambi, anajua dhambi tunajua tu moja tu ya uzinzi. Hiyo hiyo watu watanyanyua bendera. Lakini amekula mpaka amevimbiwa yani. Jamani kuna magadi. Kavimbiwa, mbavu zimesimama namna hii. Hiyo nayo ni dhambi. Ule kwa nini? Kwa nini? Kiasi. Neema inatufundisha hivyo. Haki. Sisi ni wenye haki. Tumehesabiwa haki kupitia Kristo. Maana yake ni kwamba neema inatupa fursa ya kwenda moja kwa moja kwa Mungu na kuomba na kusema naye pasipokuwa na shaka lolote lile, pasipokuwa na hofu, sababu mimi ni mwenye haki. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Hello? Wewe ni mwenye? Wewe ni mwenye haki. Kwa unaenda mbele za Mungu kwa maombi wakati wowote, muda wowote, pasipokuwa na hatia yoyote ndani ya moyo wako. Sababu yuko mtu mmoja ambaye amezichukua dhambi zote, amekusamehe makosa yako yote, amekuweka huru na vifungo vyote. Laana za ukoo, za shangazi, za mjomba hazina nguvu ndani ya maisha yako, sababu Yesu amekukomboa, amekusafisha, amekuhamisha, amekufanya upya. Wewe ni kiumbe kipya, unakwenda mbele zake bila kuwa na mashaka, bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, kwa sababu wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Huna cha kuzuia. Anytime you wish to go to daddy's, unaenda mbele za Mungu. Unajua Biblia inasema Mungu ni baba, inamaanisha ni baba. Anytime you wish. Huwezi kumpangia mtoto wako kwamba ukitaka kuongea na mimi utaongea na mimi saa 2, utaongea na mimi saa 9, utaongea na mimi saa 12. Inawezekana? Eh? Hamna. Mimi binti yangu, we talk, we talk, we talk, tunaongea, tunaongea, tunaongea anytime. Akijisikia tu unapigia. Unaambia acha nikupigia saa baba, acha na vocha kutosha, let's talk. Tunaongea tu. Na tunaongea saa nyingine haniombi hela, afanye nini? Tunaongea, tunapiga tu story. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka kwako. Sio unaenda kwa sababu una shida. Sio unaenda kwa sababu mume wako amekufinya. Sio unaenda kwa sababu mume wako amekukataa. Sio kwa sababu umeenda mume wako hajaacha hela mboga. Baba, baba, angalia, nimekula matembele wiki nzima. Unaenda mbele za Mungu sababu ni baba. Ni nani? Wewe ni mwenye haki, maana wewe ni mrithi. Wewe ni nani? Ni mrithi.
Ambaye unahitaji kuongea muda wote wakati wowote na Baba. Neema yatukataza. Yafanyaje? Yatukataza ubaya wote. Neema ya Mungu imefunuliwa. Anasemaje tena? Mstari wa 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona neema ya Mungu inatukataza ubaya wote. Ubaya? Kwa mtu akufundisha neema akwambia wewe nenda kafanye dhambi, huyu anakudanganya. Neema inatukataza kufanya dhambi. Neema ni nini? Neema ni uweza wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Maana yake nini? Neema ni nguvu ya Mungu ipatikanayo kupitia neno lake. Maana yake kwa maneno mafupi, neema ni Kristo Yesu mwenyewe. Neema ni nani? Ni Kristo Yesu mwenyewe. Haleluya. Na mara zote unakuta mtu ameokoka, baada ya kuokoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unapookoka pap, kuna badiliko linatokea kubwa kabisa. Unaanza kuishi maisha ya Kristo, unayafurahia, unaomba, una ile amani, unaomba, unasoma neno, unafurahia. Lakini unaenda baada ya miezi kadhaa, ile hali inafanyaje? Inapotea. Kweli si kweli? Eh? Mpeleke watoto akanywe chai huyo. Hawataki. Mpeleke kule akanywe chai na wenzake. Yeah, akanywe chai. Wewe usikie neno. Haleluya. Kwa hiyo kuta mtu ghafla anajikuta amerudi maisha yale ya zamani ya dhambi. Ka uongo kamerudi. Naomba simama. Tutaanzia hapo Jumapili ijayo. Tunawezaje? Ule ukamilifu, ule utakatifu, ule uweza wote ambao Kristo ameuachilia ndani yangu, nawezaje kuutoa ndani na kudhihirishia ulimwengu kuwa mimi ndivyo nilivyo ambavyo Kristo ameniumba? Nataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo. Inawezekana kuna vitu, kuna hali unapitia. Kuna hali unapitia. Kuna changamoto ambazo unaukabili. Inawezekana umejaribu kutumia kila ujanja, lakini umekwama. Na sio kwamba unapenda, upendi, unapigana vita na hiyo hali. Inakutesa mno, unaichukia kwa sababu umekuwa mtumwa kwa kitu ambacho haukipendi. Na saa nyingine kinakunyima raha. Na umefika mahali hata umeanza ku question wokovu wako. Inawezekana mimi sijaokoka. Bwana nikwambie umeokoka. Yesu anakupenda, wewe ni wa thamani. Haleluya. Wote nyoshe mkono. Nyoshe mkono wako juu. Huna sababu ya kuanza kuuliza wokovu wako. Unachokihitaji ni kuruhusu neema ya Mungu. Ni kuruhusu neema ya Mungu kupitia neno lake iingie ndani yako, alafu Roho Mtakatifu aanze kuhusika, kushughulika na hizo hali ambazo ulifungua moyo wako Vikapata nafasi vikaingia. Nyosha mkono. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, ninahitaji msaada wako, ukapata kunifungua na kunitoa katika kila hali zinazoandama maisha yangu ya wokovu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimetambua nguvu ya neema yako iletayo badiliko katika maisha yangu, ikanibadilishe, ikanitoe kwenye kila aina ya vifungo katika maisha yangu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika uweza na nguvu zako, Baba, katika rehema na fadhili zako, niko mbele zako Bwana mchana wa leo. Nenda mbele za Bwana. Wewe unajua maisha yako, wewe unajua unachopitia. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo na mchana wa leo nahitaji neema yako Bwana, nahitaji nguvu zako Bwana, ukanitoe kwenye kila aina. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Mungu hapo ulipo, sema na Mungu hapo ulipo, sema na Mungu hapo ulipo, sema na Mungu hapo ulipo. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, kama ni kifungo chochote kile, kama ni tabia, kama ni hali, kama ni ugonjwa, chochote kile ambacho umejaribu kwa akili zako umeshindwa, mwambie Bwana asubuhi ya leo. Sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, ni katika uweza wako. Baba, ni katika nguvu zako, katika jina la Yesu, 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 ninaondoa kila hali, ninaondoa kila vifungo, ninaondoa kila tabia. Achia maisha ya watu hawa, achia maisha yao, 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 achia maisha yao katika jina la Yesu. Ikiwa ni tabia, ninaziondoa, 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 ninaziondoa katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako mchana wa leo ikawatoe kwenye kila mateso, kwenye kila vifungo, kwenye kila uharibifu katika jina la Yesu. Inasambaratisha, ondoa. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako. Nimejitahidi kwa akili zangu, nimeshindwa. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo kwamba umetambua kwa akili zako hauwezi. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana asubuhi ya leo, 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 katika jina la Yesu. Sema na Bwana, kataa kila hali, kataa kila hali. Mwambie Bwana neema yako. Omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana. Mwambie Bwana neema yako, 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 mwambie Bwana neema yako katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Pigie Bwana makofi. Shangilie. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe. Kama unaamini neema yake, pazie Bwana sauti. Pazie Bwana sauti.